Furaha na bashasha zimetanda katika shule ya upili ya wavulana ya Mvita baada ya mwanafunzi wao Juma Salim kupata alama ya A katika matokeo ya mtihani wa KCSE wa mwaka 2025. Akizungumza kufuatia mafanikio hayo, Juma Salim amesema kuwa nidhamu, bidii katika masomo na ushirikiano na walimu wake ndizo zilimsaidia kufikia alama hiyo.
I've just finished my KCSE 2025 and the results are out and I'm happy. I'm in grade of A plain thanks to my teachers. Bidii hii pamoja na maombi kutoka kwa walimu wangu na support imenifanya pia nimefika hapa na namshukuru Mungu. Pale ambapo sielewi namfuata hata kama ni mwanafunzi mwenzangu ananieleza. Walimu wao, tuko na walimu hapa wazuri na wengi tu, na wote wamenijalia mpaka kufika hapa. Wazazi wangu pia wamenisupport katika hii kipindi kigumu, wao walikuwa na mimi hata wakati results zikitoka, wao wameniambia ile ambayo itakuja Mungu ndo ameleta. Kile ambacho ningependa kusomea sasa vile nishapata hizi results ni kulingana mimi toka niko mdogo nilikuwa nataka kufanya medicine and surgery.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule hiyo Mwakijana Nasir amemtaja Juma kama mwanafunzi mwenye nidhamu na mshirikiano mzuri na walimu, akisema mafanikio hayo ni fahari kwa shule.
Huyu alikuwa na nidhamu kwanza, alafu alikuwa na heshima kwa walimu, alafu alikuwa yeye haachi kuja shule. He was consistent in coming to school. Tulikuwa tukitoa A, lakini sasa A ya mwisho ilikuwa 2014. Sasa tuna miaka kama 10 hatujapata A. Sasa hii kidogo imechangamsha wanafunzi. Alafu jambo jingine huwa ni uwajibikaji wa mzazi. Mzazi wake alikuwa akiwajibika katika kulipa karo za shule.
Hata hivyo, walimu wengine pia wameeleza kuwa nidhamu na juhudi ni nguzo kuu ya mafanikio ya kitaaluma.
Tuna furaha kubwa sana leo, tumepata matokeo mazuri, kijana wetu amefanya vizuri pamoja na wengine. Nashukuru walimu wetu wamekuwa na bidii sana, na wafanyikazi wengine tumeshirikiana vizuri, ndio tumepata haya matokeo mazuri na tunafurahi.
Ni nderemo, vifijo na mbwembwe kutoka kwa wanafunzi wa Mvita baada ya mwanafunzi wao Juma kuweza kupata alama ya A. Walimu wao wakiweza kumtaja Juma kama mwanafunzi mwenye nidhamu, mwanafunzi mwenye kuwajibika, pia vile vile mwanafunzi mwenye kuwaheshimu mdogo na hata mkubwa, pia vile vile wakisema bidii yake Juma imempelekea kufikia hapa. Sasa walimu wameweza kuhamasisha wale wanafunzi ambao wako katika ngazi za chini kuiga mifano ya Juma ili kuweza kufanikishwa katika masomo yao. Nikiripotia runinga ya Al-Haajar TV kutoka hapa shule ya upili ya wavulana ya Mvita, mimi ni Abdurrahman Toya.